Habari ya nipo hapa kwa lengo la kukuelekeza jinsi ya kuconnect Trojan Bot na Phantom Wallet. Umeona? Ya kwanza kabla ya yote ningependa kuonyeshea jinsi Trojan Phantom Wallet inavyopatikana na Trojan Bot inavyopatikana. Phantom Wallet unaipata Play Store kwa kudownload. Kwa mfano, ngoja nionyeshe jinsi inavyofanania ya Phantom Wallet hii hapa. Kwa mimi tayari nisha download, ndio maana hapa imeandika open, utaingia hapo utainstall na utajiunga. Umeona? Baada hapo pia kama una Telegram nao inabidi udownload Telegram ili mradi uweze kupata access ya nini ya kutumia Trojan Bot. Telegram hii hapa kama unavyoona hii. Kisha download na zote nazo. Sasa cha kufanya unaipataje sasa na new Trojan Bot sasa hii? Usijali, nitakuwekea linki kwenye description hapo chini, ila usisahau kusubscribe. Kwanza kabla ya yote tuanze kipindi chetu. Umeona? Ya. Kwanza hapa tutaanza kuingia Telegram kama hii, kama hapa jinsi inavyoonekana hii hapo. Baada ya kuingia Telegram utabonyeza hii Trojan Solana hapa. Baada ya hapo utabonyeza start hapo juu. Baada ya kubonyeza start kama hivi, utaingia hapa sehemu kuandika setting hapa. Baada ya kuingia sehemu kuandika setting, utaingia sehemu kuandika wallet. Umeona? Sasa hapa utakuta mimi hapa na deal na wallet tofauti tofauti. Kwa hiyo cha kufanya wewe sasa unabidi ubonyeze kwenye hii wallet ambayo ipo na alama ya kijani, ambayo kwa muda huo ukijisajili ndio itakuwa itaonekana kama hivi. Kwa hiyo utabonyeza hapa kwenye hiyo wallet yako, kisha unabonyeza export private key hapa. Baada ya kuexport private key utabonyeza hapa show private keys. Kwa hiyo hizi hapa umeziona hizi utazikopi. Utagusa tu mara moja kama hivi. Baada ya kukopi utatoka huko sasa. Kutoka utakuja wapi? Kuja Phantom. Kisha kuja Phantom utabonyeza hapa. Mimi hapa nimeweka alama ya nini? Hii ya kopa la kijani, ila tu hapa panakuwa na reli kama tatu hivi upande wa juu. Baada ya hapo utabonyeza add wallet. Baada ya kubonyeza add wallet utabonyeza hii sehemu imeandika nini? Import private key, so import recover phrase. Au utabonyeza hapo kuandika import private keys. Utabonyeza hapo. Baada ya kubonyeza hapo utaamua sasa uipe jina gani. Kwa mfano mimi niandike Tanzania, Tanzania kama hivi. Baada hapo nitabonyeza hapa, nitapaseti zile private key nilizozikopi kule, nitabonyeza hapa sehemu andika paseti. Paseti zitakuja, umeona hapa itakuwa tayari tunaelekea kumalizia kuconnect. Baada hapo utabonyeza sehemu kuandika import hapa. Umeona huko tayari isha nanilio ishaji connect. Umeona unaandika Tanzania. Sasa cha kujua kama ni wallet tu connect sasa utabonyeza hapa kwenye Solana, tutaangalia address ya wallet. Tutaangalia address ya wallet, tutabonyeza hapa kwenye receive. Wallet yetu inaishia na WXU, WXU. Umeona hapa WXU, WXU Tanzania, mwisho kumemesha WXU. Umeona, kwa hiyo tutarudi kule kuangalia kama ni wallet ni yenyewe. Umeona, tutaangalia kama wallet ni yenyewe. Tuna close. Kwa hiyo tutabonyeza hapa start kuangalia kama wallet ni yenyewe. Na hii hapa umeona inaishia na WXU hapa. WXU. WX, WXU. Kwa hiyo hapa ni wallet tayari tusha connect. Cha kufanya hapo, baada ya hapo utakopi hii address, utabonyeza, utakopi hii address, utamtumia mtu atakufanyia deposit. Akishafanya deposit tayari nini hela yako itakuwa itasoma hapa kwenye balance, ambapo mimi hapa sina chochote kwa sababu ya account ni ya demo. Utaona hapa sasa najua hela imebadilika. Kwa hiyo hapo utaendelea kufanya nini? Kufanya trading zako kama kawa.
Nahisi tumeelewana. Msisahau kusubscribe na kulike. Asanteni.